Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Na kama ambavyo unaweza kutazama hapa, tupo na dada ZAI KIJIWE-NONGWA. Kuna mengi sana natamani tuzungumze naye, ana story nyingi kama ambavyo unaweza kumtazama, lakini pia ukitazama leo alivyovaa, mashallah, amependeza. Abaya lake mwenyewe inaonekana kabisa mambo mazuri. Dada Zai, wema,
Nashukuru Mungu. Kwa nini niwe muongo? Unapobarikiwa lazima ushukuru Mungu. Mambo uongo uongo na Mwenyezi Mungu anakupa upande wa kushoto unaanza kusema umerogwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kweli mambo yanakwenda kama yalivyopangwa.
mambo yako mazuri.
Ukiona unaamka vizuri, unapumua kwa wakati, unaenda chooni kwa wakati, ni mambo yako mazuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Na tangu umeanza kuwa maarufu, ni vitu gani ambavyo unasema au unajivunia kwa tangu nimekuwa ni maarufu, kuna vitu fulani nimeviachieve, nimevitimiza malengo yangu?
Yaani vitu nilivyovitimiza. Nilikuwa naomba kwamba niwe mtu mkubwa, nimekuwa mtu mkubwa. Nilikuwa natamani nilikuwa natamani niwe kioo cha jamii. Yaani mambo yangu ambayo nilikuwa nayafanya ambayo alikuwa password yafike hadharani yamefika. Nilikuwa natamani Mungu anijalie hata kijumba cha vyumba viwili. Mwenyezi Mungu amenijalia, namshukuru Mungu kwa kweli.
Umeshajenga kumbe Zai?
Vyumba viwili, chumba na sebule, kwa hiyo nashukuru.
Hongera sana. Hapa pia umesema kuwa ulikuwa unatamani uwe kioo cha jamii. Kioo cha jamii ni nini au ni mtu wa aina gani?
Yaani mambo ambayo nilikuwa nayafanya, mambo niliyokuwa nayafanya mara ya kwanza, mfano kama mastori, watu walikuwa hawayajui au hawayasikii, mambo yanatokea mtaani. Kwa hiyo nashukuru sasa hivi kupitia Waswahili, yaani kupitia Waswahili wenzangu, mimi kama mbunge wao, nimewafikishia vizuri, watu wameyapata, wanayajua mambo yanaendelea Uswahilini, wengine walikuwa hawajui, wengine wako nje ya nchi, Marekani huko, walikuwa kuna vitu wanavionaga zamani lakini nawakumbushia, wanafurahi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nakitamani kifike mbali.
Baadhi ya watu waga wanasema Uswahilini ni sehemu ambayo watu hawapendi kuwaona wenzao wanafanikiwa. Wewe ni mtu ambaye umetoka Uswahilini, naweza nikahesabu kwa ni moja watu ambao wamefanikiwa sana. Haujakutana na hizi mambo za kurogana nini, watu kukuroga?
Changamoto lazima, na sio Uswahilini hadi uzunguni. Ujue roho ya mtu haibadilishi hali kwamba huyu katoka Uswahilini au katoka wapi. Yaani roho mbaya mtu ni mtu tu anayo. Na kitu ambacho Uswahilini ambacho kina watu, ndio maana wanasema ni wengi wa Uswahilini kwa sababu tuna roho hafifu. Tunatamani yani Zai awepo Zai pale pale. Huwa hapendi mambo yako yafanye kwa kuyatangaza. Yaani Uswahilini ili ufanikiwe lazima uwe na siri. Kama huna siri kweli huwezi kufanikiwa, kwa sababu unaposema mimi nimefikia hatua fulani, watu hawapendi. Watu wanapenda kusema kwamba kila siku mimi mtu wa kula ugali na mlenda, mtu wa kula ugali na mikachumbari na misamaki, hapo utakwenda nao sawa. Lakini ukijifanya wewe sijui nimefanya hivi, yani huwa hawapendi. Kwa hilo ni kweli.
Imetumia muda gani kuificha siri yako ya kujenga nyumba yako chumba na sebule?
Kwa kweli kama mwaka hivi, kwa sababu mimi sinaga siri, lakini kwa hili nilijitahidi kwa sababu nilikaa na watu nikamwambia jamani nataka nifanye kitu fulani, kama ukitangaza hutofanikiwa, kwa sababu hapo wenyewe na story tu ndogo ambayo yani pamoja hivi yani kujulikana. Changamoto zilikuwa ni nyingi, kusemana, sometimes unaamka asubuhi, yani ukipokea la mchezo mtoto kaumwa, yani kila unapokea la mchezo lazima tatizo liwepo, yani kwenye kupokea hela hiyo iwe mshahara iwe chochote. Kwa hiyo nikahisi ni changamoto za mtaani. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikaona hapana. Mimi huwaga sina asili, naweza kweli kuvumilia kweli jamani. Kwa hiyo kuna muda nikawa natamani kuambia ndugu zangu lakini naogopa, au kuambia rafiki zangu naogopa. Kwa hiyo ikawa mimi siri yangu mimi na fundi wangu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli changamoto ni nyingi lakini napambana nazo. Hivyo hivyo tunaenda nazo.
Waswahili hawanaga jambo dogo. Pale ambapo wamefanikisha jambo fulani, basi vigoma na nini, mashaha wataenda watafanya kitu fulani. We ulivyomaliza nyumba yako, kuna jambo gani ulilifanya ambalo mtu anaweza kalihesabu labda kama ni la Kiswahili?
Mimi kiukweli kabisa sijafanya jambo lolote kwa sababu nilitamani sana nifanye mambo, kwa sababu jambo natamani. Ila nililiona kwa mtu alishajenga mtaani kwetu, akatangaza, siku anaoingia kwenye nyumba yake, sijui ni ya Mungu au binadamu. Alipata kama pressure. Hakuikaa nyumba yake. Kwa hiyo limenifundisha kwa kweli. Unaweza ukaita Kigoma lakini binadamu ile ile ngoma akakutandika fimbo pale, we nyumba ukaiona chungu. Kwa hiyo nikaona yani kwa niite tu nikaita basi mastazi wafanye dua basi. Kwa kuna vitu vya kuvitangaza. Nimenunua godoro jipya nitatangaza, kitanda nitatangaza, friji nitatangaza, lakini kwenye nyumba kuuana rahisi.
Upo kwenye mahusiano?
Kwa nini baba? Kwani mimi sina roho? Sina hisia? Mbona swali gumu hilo babangu. Mimi nina hisia baba.
Hamna,
Umenionaje? Upo na sura ya kiume?
sasa kuna zile labda Uswahilini, unajua kuna zile stori zako unasemaga bwana, wanaume Uswahilini bwana hawachelewi kukuacha. Anaweza akaamka akasema mimi na wewe sikutaki.
Kuachwa kupo na mapenzi yapo. Unaachwa leo na leo unapata mpenzi. Yaani ndio maisha yalivyo. Usikubali kuamkiwa kama umefiwa na mume. Yaani mimi ukiniacha leo kesho ndapata mapenzi kwa sababu katika mahusiano yalivyo ndugu yangu, hata paka ana mahusiano yake. Mimi nani nikose mahusiano? Unaogopa kuwa na mtu kwa sababu unaogopa kuachika? Nani asiache katika mdiu? Mimi mahusiano bwana ninayo na ninatamba nayo.
Sasa hivi una watoto wangapi?
Sasa hivi watatu.
Sasa hivi watatu. Hongera sana.
Asante.
Kuna moja niliona ulipost kwenye Instagram kuwa mtoto wako daftari lake amejaza picha za Zuchu, I love you Zuchu, mara sijui nini. Ile ilikukwaza kama mzazi?
Mara kwanza ilinikwaza kwa sababu ni kama mwanangu, hii uliniambia nikutafutie kitabu kwa ajili ya kuandika notisi zako ambazo kweli kama kumbukumbu ambazo una. Lakini sasa nimekuta picha za Zuchu mwanangu. Kwa hiyo niliumia kibaadaye, niambia mama, huwa nampenda sana huyu dada. Nikamwambia mwanangu, angalia masomo. Sisi wazazi wako tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mbuli kumlomo ndo tunakula ugali. Lakini bila kumbuli kumlomo saizi tupo kijiji gani? Sio tuko Morogoro, sio tuko wapi hatujui. Kwa mwanangu soma. Zuchu mzuri ukiwa na elimu yako. Lakini Zuchu mzuri kama huna elimu utaishia kumsikiza kwenye TV na kwenye redio. Kama mama basi nikaona nini eh? Sababu Zuchu anapendwa na watoto, mwache mwanangu ampende. Na hata mimi mwenyewe kwa sababu yule mtoto nahisi kanilisi mimi. Mimi mwenyewe namkubali sana yule dogo.
Penda sana.
Sana ndio maana hata nilibwata pale kuna muda nafsi kanisuta. Nikasema Zuchu mwenyewe kwanza jembe langu. Basi Mungu ata bless hivyo hivyo kimya kimya. Ndio hivyo.
Nikajua labda mama umekasirika kuona mtoto wako unamnunulia daftari alafu anamjaza Zuchu.
Kuchukia lazima yale madaftari baba, nimetoa pesa zangu, sijakwenda mimi dukani nikaongwa. Nimetoa senti yangu nikapewa kitabu nikamkabidhi mwanangu. Kwa hiyo kuchukia ni lazima, siwe mnafiki. Kwa hiyo niliumia kama mzazi. Hata wewe babangu leo ukute mwanao kati daftari lake kamwandika kamweka Diamond au nani Tyson. Si utakasirika kwa sababu umetoa pesa yako. Lakini baadaye utaelewa kwa sababu huyu si anapenda. Unajua katika uzazi kila mtu anamuona mwanae huyu itakuwa jizi. Na sasa nimelizaa tu lakini hapa naambulia kula mapanga ili maana mtoto mwizi anajulikana, toto linaoenda kujiuza utalijua, toto ile ambayo utakuwa alisikii kioo cha jamii ovyo ovyo unamjua, asikudanganye mtu eti mama fulani mimi jamani jamani, hakuna kizazi unakiona angali kidogo. Kwa hiyo mwanangu mtu wa kuimba. Anaimba, ana sauti fulani lakini ambaye achana soma. Unaelewa? Na mwingine Ima. Ima ukimwaga tu mcheza mabreki. Najua hili amna itakuwa ile cheza mabreki, cheza show. Basi limetoka itaelekea gereji kwa sababu lina fani ambazo naziona kabisa huyu kama sio fundi gereji basi wala wasaidizi wa msanii kucheza. Kwa hiyo una kitu Mungu anakupa unakiona kwenye familia yako. Ndio maana tunaambiwa kwenye dini ukiona mtoto kidogo kama ushapata una mtoto ile jizizi umekamia limeiba, likemee lipeleke kanisani likafanywe maombi. Angali liko dogo. Lakini usiseme mimi nimezaa mtoto wangu simjui. Si kweli.
Ulifurahishwa mara baada ya kuona zile picha za Zuchu na Diamond wameoana?
Sana sikufiche babangu, mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna watu wanalombali kwenye mtandao eh. Yaani mtu sio akusaidia chochote, Diamond akusaidii chochote. Wakioana wewe upate tunzo, wasipoana kwani usifurahi? Kwa sababu mimi wale hawanisaidii chochote. Lakini kitendo cha kuoana kwa wao mimi nimefurahi kwa sababu mimi Muislamu. Kila mtu unayemwona anatamani aolewe. Asikwambie mtu. Sio kitu tunakesha kwa kwenye makaburi kwa sababu ya ndoa. Ndoa tamu na sasa hivi ndoa ngumu. Ndoa sio kama shati ndakalako unainunua. Ndoa ulale kwenye makaburi uvunje nazi mpaka uipate ndoa. Kwa hiyo mwenzako mja wako akipata kuolewa, shukuru Mungu kakaangu. Hao Instagram wanajifanya wanaumia, hakuna wanatamani ndoa. Zuchu kaolewa, mwacheni akatulie na ndoa yake. Kwanza ndoa yenye manufaa. Unaweza kuolewa ndoa isiyoeleweka, ndoa ovyo. Lakini mwenzetu kapata bahati kaolewa, mimi nimefurahi sikufichi. Kakaangu sina la kumpa Zuchu, lakini namwombea Mwenyezi Mungu ndoa yao idumu. Hiyo talaka kawaida, sisi tunapewa talaka na mabwana tunatamba nao. Mimi hata ukinipa talaka tatu wewe mume wangu tu. Huwezi kuniacha kila siku. Unajua mimi nimepambana vipi kwa na wewe? Kwa mimi talaka huwa sijali katika maisha yangu.
Kumbe kuna watu wanalala kwenye makaburi ili waolewe.
Wewe unafikiri ndoa rahisi? Wewe umeoa. Sasa kuna wangapi wanakufuatilia nyuma yako? Wewe usikuta hapo ulipo unalogwa kila siku. Unaota usiku wa manane sio ndoto, unapigwa vitu. Kwa hiyo ndoa ni ngumu babangu.
Na wakilala kwenye makaburi vitu vinawezekana, vinajipa.
Unafikiri unalala kirahisi tu ulale kwenye kaburi ndio ile pale. Sio na watu wazima wakwambia ndoa hao wazee wameshalogwa sana hao.
Watu wazima kashakula nywele, kashakula makwapa. Kwa hiyo mpaka watu wanaishtulia na ndoa zao, waache watulie. Umenielewa? Kwa hiyo mtu anapambana, mwingine ana kila kucha na madua, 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 anatoka nini ndoa? Mwingine makanisani anataka nini? Ndoa. Mwingine kwa waganga anataka nini? Kwa hiyo ndoa sio rahisi kama unavyodhani. Ndoa zilikuwa zamani za mababu zetu. Sasa hivi ukipata ndoa mtu akwambia mimi nakuoa, unabidi ukimbie mpaka Coco Beach urudi umuulize tena. Unasema kweli?
Kwa nini wanaume wamekuwa wagumu kuoa?
Kwanza dunia tunakwenda nayo kwanza mwenyewe unaiona, sio dunia ya mwaka 1990. Hii dunia tunakwenda nayo kizazi kipya. Watu kuoa wanaona kama mzigo. Kwa sababu hujaolewa ushatumika mara 100. Anakuwa anangoja nini? Zamani mtu anakuchumbia hakujui mwili wako. Sasa hivi mtu anakuambia ni wewe samani nikuoe bila kukukagua. Nikikuta nani sielewi. Hapo ndo tunapoisha samani, ndio ndoa inapokuwa ngumu. Baki hapo. Zamani ilikuwa mtu ukimkuta mwanamwali kabisa, lakini sasa hivi mwanamwali kashatumika sana. Kama mpira mpaka unaelekea kuchaka, utampata nani bila kutumia nguvu za giza pale uingie kwenye ndoa. Kwa hiyo ndo hivyo.
Upo kwenye mahusiano Zai, umetumia nguvu za giza?
Mimi mahusiano yangu kwanza nimwambia mtu wangu, ukizingua uchawi unao na unatamba nao. Mimi sikumficha. Nimwambia ukinizingua mimi waganga nao mpaka wengine nimewachia chini uvungu. Yaani naambia tulieni. Kwa sababu unaona mimi unajua huwezi kumloga tu mtu kurupa mtu kwanza akamloga sio kweli. Wanavyobadilika, nyinyi wanaume wana tabia ya kubadilika. Yaani mimi nishajifua kwako, nishasema hapa ndo nimefika, unataka kunihamisha kirahisi rahisi, kwa hiyo lazima nipambane. Kwa hiyo kwangu naye anajua ambavyo alitulia. Ukinichefua tu kazi unayo. Yaani majina atafungwa kwenye ile mibuyu mpaka utashika adabu. Na upepo huo mwezi wa 6 sasa utapata ukichaa.
Okay. Sawa, neno moja kwa madereva bodaboda ambao pikipiki zako zina mziki. Ndio maana kuna baadhi wanakusema na nini wala uswahilini madereva bodaboda.
Yaani kuwa na muziki. Mimi kila siku naambiaga acha mambo ya muziki. Ila wenyewe nimechukua pikipiki na muziki. Nawaambia kila siku, lakini unajua kwamba kuna kitu moja, bodaboda wana akili mbili. Ukiona bodaboda akakupakiza akakukia singeli, basi huyo anabaga wauni wenzake. Mtu kama mimi hawezi kunipakiza mama huyo anaole, yani mtaa mzima wanaangalia, hiyo ni fedheha. Alafu anajikoseshia wateja. Mimi leo nimekuja na pikipiki, yani utasabi harusi. Kila kona ninayokunja watu namna hii. Mpaka ikabidi niseme wewe bodaboda nishushe, nikabidi ninunue nikabu wa kuficha ule uso wangu. Wanatuumiza sana bodaboda. Kingine bodaboda wakoge. Baadhi wengine wananuka makwapa. Ile ni upepo, ukishafanya hivi huku nyuma unatia watu mafua. Kwa nini bodaboda lakini? Mbona mwingine bodaboda smart? Yaani mtu kwa sababu ni bodaboda wewe mchafu. Utakuta bodaboda kikoti sasa kagaa kwenye vumbi. Kikoti akikivaa wiki mpaka wiki ijayo wiki tatu anafanyia kazi. Kuwe ni smart jamani. Bodaboda masikio yamejaa asali. Yaani ukimwambia hivyo unazaa, nasikia kama nta. Kwa hiyo mbona wengine bodaboda wako smart? Kuna mimi nimeshapanda bodaboda posta. Mpaka nikamuuliza, wewe bodaboda unanipa lift? Lakini mabodaboda wengine wa mtaani wachafu. Mtu bodaboda jamani, kwa nini? Heshimu kazi yako. Yaani bodaboda konda daladala mtihani wale makonda. Hiyo suruali anaivua anaipachika pale juu. Haifui hiyo hata yani hivyo hivyo. Ukipanda kwenye madala utasema kuna kivundo ameivaa mwilini. Fueni nguo zenu. Hebu kweni jamani nyie, jipendeni. Na ukikuta watu bodaboda kama ndio bodaboda mitoto michafu isosikia mtaani ndio hiyo. Kwa hiyo ni hiyo ujumbe wangu, acheni mambo ya muziki na wengine ambao baadhi wanaojiona wachafu wa jamani wanatukera abiria. Mimi nishakula perfume yangu ya kurusumu, unaniletea harufu zako za ng'ombe. Mimi sipendi kabisa, unaharibu perfume za watu. Saa nyingine wana tabia ya kwenda kujifanya kama wanafunga mabreki. Waangalie sisi wa kunyuma tunavyopiga tunaumia. Shingo utasaka chukuliwa kama tope limegandishwa, shingo ilivyokuwa nyeusi. Kwanza wana wapenzi za wapenzi, kwani usiwaogeshe? Ushakuwa na mpenzi bodaboda muogeshe. Muogeshe mpenzi wako ang'ae aonekane. Wanaume na wanaume bodaboda wanatia mafua.
Basi sawa, tupige story nyingi sana. Lolote la kumalizia kwa mashabiki zako wale ambao Zai, waonyeshe kwanza mashabiki zako simu yako kwanza, wasikuchukulie poa.
Simu yangu wanaijua kwa sababu hii nilivyonunua tu nilifanya sherehe.
Unasema?
Nilivyoinunua nilifanya sherehe mtaani. Nilileta tarumbeta tukaipokea kwenye pikipiki basi. Kwa hiyo wanaijua hii habari yake. Kwa hiyo mimi hapa nachosema tu jamani, washabiki wangu, kwanza cha kwanza kabisa washabiki, nawapenda sana kwa sababu mimi mwenyewe mnanipenda, au sio? Kingine kwamba nachowashauri jamani, washabiki wangu wa Zai Kijiwe-Nongwa wa ndani ya nchi na nyuma, mimi na hadi nje ya nchi. Mimi najulikana, nashukuru upepo umekwenda vizuri. Watu yani tu tunaambiana ukweli, mkiona nimefeli basi tunaambiana, msiogope. Unajua sisi masuperstar Uswahilini tushazoea maneno, tushazoea matusi, karasi, ndio maisha yetu. Kwa hiyo hata ukinitukana na kama unanielimisha kwamba hapa nimefeli au nimefanyaje, hivyo kawaida tu.